Karibuni ndugu zangu wapendwa katika season ya 5 ya Achievers International Blockchain Training. Hii ni wiki ya 5 ambapo tunaendesha mafunzo ya blockchain ya wiki nzima, na haya mafunzo lengo letu kubwa kwanza ni kutengeneza masoko kwa ajili ya community yetu kuweza kufanya biashara yao ya smart contract na kuweza kupata pesa. Lakini sababu ya pili ni kuweza kutoa elimu kwa community yetu. Community yetu ya Achievers ina wataalamu wengi, kwa tunaendelea kuzalisha wataalamu wengine kusudi hii elimu iweze ikawafikia watu wengi. Lengo kubwa la hii community ya Achievers sio kuendesha biashara. Lengo kubwa sio sababu za kisiasa. Lengo kubwa ni kuwasaidia jamii zetu, jamii tofauti tofauti duniani, sio lazima iwe ya Kitanzania, sehemu yoyote duniani, kuweza kutumia blockchain technology kujiondoa kwenye umaskini na kujipatia uhuru wa kipato, kwa sababu pesa, utajiri wa dunia sasa hivi unahamia katika blockchain. Utajiri wa dunia umekuwa ukihamia katika mapinduzi tofauti tofauti, lakini sasa hivi mapinduzi ya viwanda, amini utajiri wa dunia unahamia katika mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kwa hiyo tunaziandaa community zetu, jamii zetu, marafiki zetu, ndugu zetu ambao siku zote wamekuwa nyuma, wamekuwa wakipitwa na teknolojia zinazokuwa zinaingia, wamekuwa wakipitwa na innovation kubwa sana ambayo ikitokea duniani, wamekuwa wakipitwa na investment opportunities nyingi, lakini tunaona kabisa hii opportunity iliyopo katika blockchain technology ni opportunity kubwa ambayo katika kipindi cha miaka 10 iliyopita imetengeneza mabilionea wengi, imetengeneza mamilionea wengi, imeondoa watu wengi sana kwenye umaskini. Mataifa makubwa sana duniani yameanza kuishikilia hii teknolojia. Matajiri wakubwa duniani wameanza kukimbilia kwenye hii teknolojia. Sasa hatutaki tena jamii zetu na zenyewe ziachwe, kwa sababu blockchain technology iko wazi kwa mtu yoyote kuweza kuingia, as long as una taarifa na maarifa na pesa, unaweza ukaingia na ukafanya. Sasa hiki kitu hatutaki jamii yetu ipite. Ndio maana sasa sisi jamii ya Achievers International tunatoa elimu bure kusudi hii elimu watu waweze kuipata kwa wingi. Tukiweka hela katika level hii, maana yake watu wengi sana watashindwa kumudu, ila tunatoa hii elimu bure, tunatoa elimu bora na tunawasaidia watu wetu kuweza kuanza kushiriki katika project mbalimbali zilizopo katika blockchain. Na kwa sasa hivi tuko katika smart contract, lakini baadaye tutaendelea kwenda sasa na maproject makubwa. Tutakapopata pesa baada ya halving, tutafanya maproject makubwa. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo tutaviandaa kama jamii ambavyo vitaenda kusaidia, na bahati nzuri kuna watu wengi sana wako nyuma yetu ambao wanatusapoti. Kwa hiyo tunaomba sasa sisi kama jumuiya tuweze tukasapotiana, tuweze tukapeana support, tuweze tukaishikilia Achievers International, tuweze tukashikilia haya mafunzo na tuweze kuleta watu bora katika haya mafunzo, tuweze tukafanikiwa. Sasa siku ya leo tunaenda kusoma kuhusiana na blockchain technology. Sasa nitaielezea kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu kuna video zipo nyingi tofauti tofauti ambazo ukiziangalia utapata approach tofauti ambayo tunatumia kuweza kufikisha. Kuna nyingine tutaanza mapinduzi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya nne, tutakuja maana ya blockchain, tutakuja nini hivi hivi. Kuna siku nyingine tutajikita sana kwenye cryptocurrency, kuna siku nyingine sana tutajikita katika teknolojia kwa ujumla, lakini all in all, maana yake kila season inakuwa ina mtazamo wake. Kitu tu kikubwa ni kwamba mmekuwa mkisikia kuhusiana na cryptocurrency. Hizi cryptocurrency mmezisikia kwenye mitandao ya kijamii, mmesikia marafiki zenu wakiziongelea, mmesikia wabunge wakiongea, wanasiasa wengi, lakini mmesikia rais akiongea na rais akiagiza mamlaka husika kama Benki Kuu ya Tanzania iweze ikajiandaa na kuweza kufanya kitu kwa ajili ya haya mapinduzi yanayotokea, wimbi la mapinduzi ya 4 ya viwanda, kusudi kama taifa lisiwe nyuma, kwa sababu wananchi siku zote waga wanatafuta mlango wa pembeni, huwa wanatafuta kwa sababu ya utandawazi, wanajifunza. Kwa hiyo utakuta taifa liko nyuma na wakati wananchi wako mbele. Sasa rais wetu ni mtu msomi, ni mtu mwenye vision kubwa ambaye kwa kweli, yani ukiangalia amefungua milango ya mafanikio, milango ya maendeleo kwa taifa letu kwa kuruhusu ubunifu, na wale vijana au watu wabunifu wote wamekuwa wakipata nafasi ya kuweza kuonyesha. Kwa hiyo ndio maana rais, hata ukiangalia waziri wa habari anaomba pia habari ziweze zikatumika. Kwa hiyo katika sehemu tofauti tofauti utakuwa umesikia hizi cryptocurrency. Lakini sio tu cryptocurrency, utakuwa umesikia watu wakiongelea smart contract. Utakuwa umesikia Facebook imebadilishwa na WhatsApp imekuwa Meta, kampuni ya Meta ambao ndio wanaoendesha project ya Metaverse. Umekuwa ukisikia watu wakiongelea decentralized finance. Utakuwa umesikia watu wakiongelea decentralized application. Utakuwa umesikia watu wakiongelea Web3. Utakuwa umesikia watu wakiongelea DAOs. Utakuwa umesikia watu wakiongelea sijui trading, crypto trading. Utakuwa umesikia watu wakiongelea forex, lakini utakuwa umesikia watu wakiongelea wanafanya crypto trading. Utakuwa umesikia watu wanaongelea Bitcoin, wanaongelea Ethereum, sijui Dogecoin, sijui wanaongelea Shiba Inu. Umesikia watu wakiongelea Cardano, watu wakiongelea NFTs. Hivyo ni vitu vingi sana ambavyo teknolojia mama inavyoviwezesha vyote. Hiyo teknolojia mama inaitwa blockchain technology, ndio ambayo yani inaviwezesha vyote. Kwa hivyo vitu vyote unavyovisikia msingi wake au muhimili wake ni blockchain technology. Sasa hii blockchain technology sio kitu ambacho kilikuja kama corona. Corona ni kitu ambacho kilikuja tu ghafla, dunia ilikuwa haikifahamu, ndio maana ikatusumbua sana, ndio maana kila mtu akawa ana la kwake. Blockchain sio kama ajali, sio, haijaja kama ajali. Blockchain haijaja kama kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri. Hapana. Blockchain ni mwendelezo au ni maboresho ya teknolojia ambayo zimekuwepo miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo blockchain ni maboresho. Kwa hiyo katika ukuaji wa teknolojia, sehemu tulipo sasa hivi tumefikia katika blockchain. Tulipotoka tumetoka katika internet ya kawaida, lakini internet ya kawaida haikuwepo, WhatsApp hazikuwepo, Zoom hazikuwepo, Facebook hazikuwepo. Tulikuwa tuna ulimwengu wetu tu kabla ya internet. Lakini kabla ya hapo magari hayakuwepo, umeme haukuwepo, mafuta yalikuwa hayajagundulika, simu hazikuwepo, WhatsApp call hazikuwepo, tulikuwa tunaandika barua. Hiyo ndio dunia iliyopo. Kwa hiyo sasa dunia siku zote imekuwa ikipiga hatua ya maendeleo, haisimami. Sasa kunapokuwa kumetokea maendeleo fulani au kunapokuwa kuna teknolojia fulani imeingia katika dunia yetu, basi dunia huwa inaitumia hiyo teknolojia kwa ujumla wake. Dunia kwa ujumla wake inaitumia. Waliosoma historia wanajua kwamba tulikuwa katika zama za mawe, wote walikuwa wanatumia mawe. Tukaja katika dunia ya zama za chuma, wote wakahama kwenye mawe, wakahamia kwenye chuma. Jembe linatengenezwa kwa chuma, silaha zinatengenezwa kwa chuma, magari, vifaa vya usafiri vinatengenezwa kwa chuma, vifaa vya usafiri wa majini vinatengenezwa kwa chuma, vifaa vya usafiri wa angani kwa chuma, reli chuma. Kwa hiyo chuma ikawa ni fursa. Lakini tulivyokuja katika ulimwengu wa kugundua umeme, kugundua kila kitu kinategemea umeme, Simu yako unaichaji kwa umeme, kompyuta yako unatumia umeme, kupata mwanga unatumia umeme, kupata maji ya baridi friji inatumia umeme, kupata feni na AC unatumia umeme. Kwa umeme lilikuwa ni hitaji kubwa sana, na kitu chochote kinachohitajika pesa inaelekea huko. TANESCO ni moja ya shirika lenye pesa kubwa sana Tanzania kwa sababu ya kitu, huduma ambayo inatoa. Ukija bandarini kwenye meli kule, ni mashirika yenye pesa sana kwa sababu kuna yanahitajika sana. Ukija katika mawasiliano, makampuni kama Vodacom, Tigo Pesa, ni kwa sababu ya huduma zinazokuwa zinatoa. Kwa hiyo haya mabadiliko yote yanapokuwa yanatokea, kitu kipya huwa kina tabia ya kuondoa kitu cha zamani. Sio kwa vita, sio kwa ugomvi, ila watu ndio wanaamua sasa. Sasa tumechoka hiki, tunahamia kufata hiki. Nitatoa tu mfano. Zamani watu walikuwa wanaandika, wanafanya mawasiliano kwa kuandika barua. Zilipokuja simu, watu walikuwa hawazipendi. Sasa wazazi walikuwa hawapendi watoto wao wawe na simu. Waliona simu kama uhuni, na hatukuwahi kujua kama hizi simu za mkononi zingeweza zikafika. Lakini sasa hivi watu wanatumia simu zaidi ya wanavyotumia barua. Kwa hiyo sasa pesa zilizokuwa zinaenda posta, hizo pesa zinaenda kwenye makampuni ya simu. Ndio maana Samsung ni kampuni inayofanya vizuri sana sokoni. Apple, ile iPhone ni moja ya asset kubwa duniani yenye zaidi ya dola trilioni 2. Zile pesa zinatokana na nini? Kwa sababu watu wananunua zile device ili waweze kuwasiliana, zile simu. Lakini sio tu kuisha kununua simu, wanaotoa huduma ya muda wa maongezi, Vodacom, Tigo, Airtel, sijui Zantel na mitandao mingine yote, yale makampuni yanatengeneza pesa nyingi kwa sababu kila siku watu wanawasiliana. Posta hela haziendi. Je, kuna siku yoyote ambayo Vodacom walishawahi kuja kusema tangia leo msitumie barua? Barua ni kitu, hawajawahi kuongea chochote. Lakini wewe mwenyewe utaamua niandike barua au ninunue bando la 500 alafu ni chati, ni chati tu, ni chati, ni chati, ni chati, ni chati. Au wewe utaamua siku mpaka Goodluck akija Tanzania aendeshe mkutano wake sehemu fulani ndio nikajifunze blockchain, au utajiunga na kifurushi ili leo unisikilize kwa sababu kuna Zoom. Utatumia hela ili upate. Leo ni season ya 5 katika mafundisho, lakini yote hakuna mtu alishawahi kuniona hapo. Watu walioniona hapa ni watu wachache sana, hatufahamiani wala nini, lakini teknolojia imetuunganisha. Sasa teknolojia kama hii inapindua, inafanya mapinduzi ya teknolojia ya kizee, teknolojia ya kizamani. Hayo ndiyo yanaitwa mapinduzi, sio mapinduzi ya serikali, mapinduzi ya kivita, hapana. Teknolojia bora inakuja inaiondoa teknolojia ya zamani. Inaiondoaje? Watu wanaacha kutumia hii, wanafata hiki. Hicho ndicho kitu ambacho kinachotokea sasa katika internet. Internet imekuja imefanya mabadiliko makubwa sana. Internet imeleta mabadiliko makubwa sana. Mimi nakumbuka wakati niko nasoma, tulikuwa tunafanya debate. Tulikuwa tuna motion kubwa ambazo tulikuwa tukienda kudebate na shule tofauti tofauti. Ilikuwa ni kwamba the growth of science and technology leads to moral decay, kwamba ukuaji wa sayansi na teknolojia unasababisha madhara makubwa kwa jamii zetu. Yaani tulikuwa tunapinga teknolojia, yaani watu mnaanza kupingana, hawa wanasupport teknolojia, hawa wanapinga. Kwa hiyo watu mnaanza kupinga na sio siri, watu walikuwa waipendi. Walikuwa wanaita teknolojia teke linalokujia. Walikuwa wanaogopa mabadiliko. Nakumbuka mwaka 2000 watu walikuwa wanaita Y2K, tulikuwa tunafikiria ni mwisho wa dunia. Kwa wale wote wanaokumbuka millennium mpya walikuwa wanafikiria ndio mwisho wa dunia. Lakini ulikuwa ni ulimwengu ambao wanatoka kwenye mambo ya analog na kuingia katika ulimwengu wa kidijitali. Y2K ilikuwa ni millennium ya mabadiliko makubwa sana. Sio kwamba internet ilikuwa haijaanza, internet ndio inawafikia watu wengi. Watu walikuwa wanaogopa, na siku ya mwaka mpya watu wengi walikimbilia makanisani kwenye mkesha kusubiria kwamba kuna chochote. Walikuwa hawajui, wakisikia virus hawaelewi. Lakini mabadiliko yamekuja kutokea. Sasa mabadiliko hayo ya internet yameleta fursa nyingi. Nakumbuka zamani kulikuwa kuna internet cafe. Unaenda sehemu, wameweka kompyuta zao, wana internet, unalipia hela, unaingia kwenye kichumba, unaanza kutuma email, unaenda unasoma email zilizoingia, unaenda una search chochote, kama una apply ndio. Kwa hiyo wale wote zilikuwa ni fursa kwao. Wengine walikuwa wanaita cyber, internet cafe, sijui vitu zinakuwepo chache. Watu mnasubiria kwamba watu waishe, wameweka vyumba vyumba na zile kompyuta. Kulikuwa kuna watu ambao walitengeneza pesa, hasa Wahindi na Wakenya, ambao walikuwa wanafundisha serikali. Walikuwa wanafundisha serikali kutumia kompyuta. Walikuwa wanafundisha makampuni kutumia. Nilikuwa namuuliza mzee wangu. Mzee wangu amekuwa katika benki kwa miaka 35. Kwa hiyo nakumbuka nimeiona mifumo ya kibenki kabla ya kadi hizi. Na nilikuwa niko naona walivyokuwa wanaandika kwenye vitabu, kwa sababu tulikuwa tunaishi katika zile quarters za benki zamani. Kwa hiyo najua. Lakini niliona wakati kompyuta zimekuja, aliniambia juzi, nilikuwa niko naongea naye, akaniambia waliitwa Wakenya, waliitwa na Wahindi na waliwalipa pesa nyingi kuwafundisha kutumia kompyuta. Wao ndio walipewa tenda ya kuchukua zile taarifa zote za kwenye madaftari na kuziingiza katika kompyuta, na walichukua mamilioni, mamilioni ya pesa au mabilioni ya pesa. Ndipo sasa mifumo ikaanza kuingia taratibu. Sasa ndio mabenki yakaanza kutumia kadi, ATM, online banking, sim banking, kwa sababu ya kwamba kila kitu kinabadilika. Vodacom na wenyewe ndio akaanza kutumia M-Pesa, kwamba mifumo ya kifedha inaingia katika simu. Sasa hapa kuna kitu nataka mkipate. Sasa hizo fursa sasa hivi kila mtu anahitaji kwenda kwenye kutuma email kwenye internet cafe, anatuma email kwenye simu yake. Hahitaji kutuma ujumbe kwenda mpaka kwenye kibanda cha simu, anatuma kwenye simu yake. Tunahitaji tu Zoom sisi kuingia na kufanya mikutano na kufanya mafundisho. Sasa hizo zama zimepita. Watu wengi sana wametengeneza hela. Sasa hivi kuna blockchain imekuja. Blockchain watu wote hawaijui, serikali haifahamu, wabunge hawafahamu, mabenki hawafahamu, vijana hawafahamu, Chadema hawafahamu, CCM hawafahamu. Hivyo ni vyama vya siasa vikubwa havifahamu, vyuo havifahamu. Nyie mnafahamu. Maana yake nyie hawahitaji tena kwenda kutafuta watu Kenya, wanahitaji kutafuta nyie. Sasa hiyo blockchain ndio inafungua milango kwetu, kwa sababu kuna ndio ni teknolojia mpya inayoenda kuondoa teknolojia iliyokuwa ina exist. Sio kama kuiondoa, yani kuleta mapinduzi, sio kuondoa, haitaondoka, ila kunaleta mapinduzi. Na mapinduzi yanapotokea, hela inatoka katika program za zamani inahamia katika programu mpya. Hela zitatoka kwenye mabenki na kuhamia katika program za kutuma pesa za kwenye blockchain. Hela zitatoka kwenye viwanda, kwenye makampuni na kuhamia katika makampuni ambayo yametengenezwa ndani ya blockchain, ambayo yanatoa huduma ile ile kama ambayo watu walikuwa wanatoa. Watu wengi sana wameajiriwa katika network, makampuni ya network. Smart contract zinatoa huduma kama hizo hizo. Watu wanaacha hizi wanakuja huku. Makampuni mengi yanatoa huduma za mawasiliano, blockchain inatoa huduma za mawasiliano. Kuna project nyingi, huduma za kifedha, huduma za insurance zote zipo katika blockchain kama ambavyo siku ya kesho tutawafundisha. Kwa hiyo blockchain ni kitu kikubwa ambacho wewe umebarikiwa kuwepo katika hii elimu ya leo. Sasa hii blockchain wewe hauhitaji sana kuijua inafanyaje kazi au ilivyo ili wewe kuitumia au wewe kutengeneza pesa katika hii. Na naomba nitoe mfano. Kuna watu wanaendesha magari, lakini unavyoendesha gari ukaenda sheli ukaweka mafuta, hauhitaji kujua hayo mafuta yakitoka kwenye lile tenki yanapitia kwenye chubu zipi, yanaingia sijui kwenye piston, sijui kwenye cylinder, sijui yanafanyaje hivi hivi mpaka gari linaenda. Hivyo vitu vyote hujui. Wewe unachohitaji tu ni kuwasha gari inaendaje, litakufikisha sehemu. Sasa wale ambao wanataka kuwa mainjinia basi ndio watasoma zaidi, ndio watakaojua ile mifumo ya mafuta, ndio na wenyewe watakuwa wanakula huko huko. Lakini wewe unaweza ukawa ni dereva wa gari, ukapiga biashara ya magari, lakini hujui chochote kinachohusiana na mifumo mizima ya magari. Kwa hiyo katika blockchain technology wewe unachohitaji tu ni maarifa, maarifa ya kutumia, kama maarifa ya kuendesha gari, taarifa, yani taarifa kipi kinacholeta hela, alafu basi utengeneze pesa. Lakini kikubwa tunahitaji community kama community, kusudi sasa tuweze tukaback up au tukaipa support kile tunachokifanya. Sasa baada ya kuwaambia hayo, hiyo sasa ndio kozi ambayo tutaenda nayo, lakini kikubwa tutafundisha program siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano, program ambayo tunaweza tukatumia kutengeneza pesa nyingi kwa kushirikiana sisi kama jamii. Lakini siku ya kesho nitawaonyesha jinsi siri ya kuwa tajiri katika blockchain. Utaona hela nyingi sana zinavyoingia. Alafu sasa siku ya Jumatano tunaangalia hizi hela tunazivutaje zije kwetu, na siku ya Alhamisi tunafanya katika vitendo. Sasa kwa kuwa sasa nimesema haya, nitawaonyesha vitu tu baadhi. Kuna video ziko nyingi, kuna wiki ambazo tunaingia in details kabisa kuanza kuongelea kitu kimoja kimoja, lakini vile vitu vinakuwa vichache. Lakini kuna siku, kuna wiki ambazo tunakuwa yani hatuwezi tukawa tunafundisha kitu kile kile. Tunapokuwa tunaiongelea hii blockchain, kama ambavyo nimewaambia, ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Watu wanaita mapinduzi ya nne ya viwanda. Blockchain hii hapa ni toleo la pili la internet, yani ni toleo la pili, maana yake toleo la kwanza limeshapitwa, linakuja toleo la pili lipo linafanya kazi. Mapinduzi ya tatu yameisha, sasa hivi ni mapinduzi ya nne. Web 3, maana yake katika website Web 1 ilishapita, ikaja Web 2, sasa hivi ni Web 3 ndio inayotawala dunia. Ukija katika mifumo ya kifedha, kuna mifumo ya kifedha toleo la kwanza, mifumo ya kifedha toleo la pili, mifumo ya kifedha toleo la tatu. Sasa hivi tupo katika mifumo ya kifedha toleo la nne ambayo ndio blockchain. Sasa tunapokuwa tunaongelea katika mapinduzi ya viwanda, basi utakuja kuona dunia ilikuwa imetokea huku. Dunia ilitokea huku. Lakini haya mapinduzi yamekuja karne ya 18 mwaka 1760. Angalia aina ya magari, angalia aina ya meli zilikuwa zinatumia mvuke. Kwa hiyo maana yake hela ilikuwa inaenda kwenye makaa ya mawe, kwa sababu makaa ya mawe yanatakiwa kutengeneza mvuke wa kutengeneza steam engine.
Injini inayotumia mvuke. Ukiangalia hata aina ya viwanda vilivyokuwepo. Haya mapinduzi yalidumu kwa miaka 100, ndipo yakaja mapinduzi ya pili ya viwanda. Na katika mapinduzi ya pili ya viwanda, kitu kikubwa sana ambacho unaona ni maboresho ya mapinduzi ya kwanza na yanatoa fursa mpya katika innovation, katika ubunifu. Na haya mapinduzi ya pili yanaondoa mapinduzi ya kwanza. Ukiangalia sio tena magari yanayotumia mvuke, bali magari yanayotumia mafuta. Treni zinapatikana, meli zinazotumia mafuta, umeme unagundulika. Kwa hiyo nchi zinazozalisha mafuta za Kiarabu zinakuwa ni nchi tajiri kwa sababu rasilimali zake zinatumika katika viwanda Ulaya, katika usafirishaji Ulaya, katika uchukuzi Ulaya. Umeme unakuwa ni invention kubwa ambayo inaanza kusambaa sehemu yote. Ndipo hata mawasiliano yanabadilika, yanaanza kugundulika kwa simu, madaraja yanaanza kujengwa, magorofa makubwa makubwa, kwa sababu kinapatikana chuma kigumu kinachoitwa steel. Inasababisha miji inakuwa, watu wanakuwa wamepata vitu vya kufanyia kazi na vitu vya kurahisisha kazi. Haya mapinduzi yanadumu miaka 100. Maana yake kunakuwa kuna karne nzima. Hiyo ni karne ya 19. Karne ya 20, dunia inapiga hatua, inaingia katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Teknolojia inatawala. Teknolojia inaleta maisha mapya. Wale watu ambao walikuwa wanategemewa ndio wakafanya kazi viwandani, sasa hivi ni computers, sasa hivi ni robot, sasa hivi ni systems. Angalieni vita vinavyopigwana Ukraine. Msije mkafikiria kwamba eti ni wanajeshi wanaingia wanajificha kwenye mashimo, kwenye maandaki, sijui wanakimbia wanapanda kwenye na mitutu kama mlivyokuwa mnaangalia movies zile za Arnold Schwarzenegger. Hapana, zinatumwa drone, ndege inatumwa, kuna watu wanakuwepo kwenye station, vinatumwa vindege ambavyo havina rubani ndani, vimejaza mabomu, vinafika, vinapiga, vinaondoka. Vita tena sio watu, yani vita ni mitambo inaenda. Walinzi sasa hivi sio tena walinzi wanakaa na mbwa. Masai analinda ana mbwa. Njooni Dubai muone, sisi jengo letu hapa tunalokaa ni tower mbili zina floor 30, gorofa 30 kwenda juu. Kwenda juu, gorofa 30, tower mbili. Unafikia kuna mlinzi yote hapa na mbwa na nani, ana fimbo anapita anazunguka na mkuki au na bunduki? Hamna. Ni mlinzi tu mmoja yuko ana kompyuta, zimejaa kompyuta, ana kamera, kila kitu kinakuwa kinafanya. Kwa hiyo maana yake kazi za ulinzi zina nani? Zinapungua. Zinapungua. Teknolojia. Sasa hivi ili tulikuwa tunapaswa kufanya hii mikutano madarasani, lakini tunafanya kwenye Zoom. Yani teknolojia inatupa sisi uwezo wa kuwa na darasa na tunaelewana na tunafanya biashara kubwa. Yani watu wengi wote mimi naofahamiana nao, mimi nimefundisha watu wengi sana kwenye Zoom zaidi ya watu ambao niliwafundisha miaka 10 chuoni. Chuoni mimi nimefundisha miaka 10, lakini kazi watu niliofundisha mwaka mmoja kwa kutumia teknolojia ni wengi zaidi ya watu ambao nimewafundisha miaka 10 darasani. Na hawa wametengeneza hela nyingi zaidi ya wale watu ambao wametengeneza kule kwa kutumia vyeti vyao. Miaka 3 mtu anasoma kozi, tunaonana. Sasa hiyo ndio kompyuta, ndio teknolojia ilivyo. Robot anachukua 50% ya kile kitu. Sasa unapokuja sasa hivi dunia, ukiangalia hii hapa, ukiangalia hii hapa, hii hapa ni karne ya 20. Karne ya 20 imeanza mwaka 1970 ikaenda mpaka mwaka miaka hiyo around hicho kitu 1970, 80, 90, 100, ngapi ngapi ngapi, vimeenda hapo hapo, ishaingiliwa na mapinduzi ya 4 ya viwanda. Sasa mapinduzi ya 4 ya viwanda yanaleta kitu gani? Haya mapinduzi ya 3 ya viwanda yameleta hatari kubwa. Kazi za watu sasa hivi vijana hawana kazi. Hawana kazi kwa sababu, sio kwa sababu eti watu wako wengi, watu wakiwa wengi huduma pia zinahitajika ziwe nyingi, lakini teknolojia ndio inachukua kazi zao. Mahospitali sasa hivi Madaktari, marobot ndio yanafanya nini? Yanafanya operation, yanatibu watu. Kwenye mafamasi kuna hospitali moja nani ile inaitwa Zuleka Hospital. Tumeenda pale kuchukua dawa, sio kwamba eti unaenda dirishani naomba dawa fulani, una scan karatasi uliopewa ya madawa ambayo umepewa na daktari, una scan vile venyewe tu zile shelf zile za kwenye madawa zinajua ni dawa gani. Dawa zile zinaporomoka tu tap, zinakuja mpaka zinakuja dirishani kwako. Mchezo umeisha. Sasa wale mapharmacist watapata wapi dawa? Waamini watapata wapi kazi? Kila sehemu imekuwa affected. Unasoma accounts zimetengenezwa system nyingi za accounts zina analyze. Sijui wewe unajidai, sijui wewe unajua, sijui kufanyaje chocho, yani vyovyote wewe sijui ni mtaalamu wa insurance. Insurance hivi ziko zinatolewa katika DeFi, katika smart contract. Kitu gani utakachoenda kufanya? Yani kazi gani utakayoenda kufanya? Unataka kwenda kufanya kazi hotelini? Virobot ndo vinaleta msosi, vinapiga. Unataka sijui kwenda wewe kuwa DJ, sijui kwenda kuwa kulinda sijui kwenye mahoteli bouncer. Sasa hivi kuna metaverse, yani mtu amekaa ndani, ameweka nani yake, anaenda klabu, utafanya kazi gani? Hiyo ndio mapinduzi ya tatu. Hiyo ndilo janga limeingia. Mnaweza msione janga kwenu, lakini likaja kuwa janga kwa watoto wenu. Sasa usipobadilika na kuangalia kwamba ni elimu gani ninahitaji sasa hivi. Je, nahitaji elimu ya management? Nahitaji elimu sijui ya account? Nahitaji kupata degree ya kitu gani? Blockchain technology ndio kuna kazi kubwa, kwa sababu blockchain technology iko wazi. Haya maroboti haya yameleta shida kubwa. Sasa na waliotengeneza applications, waliotengeneza hizi systems ndio wanaotengeneza pesa. Ukiangalia matajiri wengi wametokana na teknolojia walizotengeneza. Si, watu wengi katika mapinduzi ya tatu ni watumiaji. Aliyetengeneza WhatsApp anapata hela, nyie mnatumia WhatsApp, yani nyie ni watumiaji. Mkitumia watumiaji, anachukua namba zenu anauza. Kwa hiyo wewe ni product. Facebook nyie mnatumia, mnaweka picha zenu na kila kitu, yeye anazichukua, anachukua taarifa zenu na kila kitu, anaenda kuziuza. Nyie ndio mnaipa Facebook thamani, kwa sababu watu hawaendi kumwangalia Mark Zuckerberg. Tena Mark Zuckerberg inawezekana hata akaunti yake hata haina kitu, lakini wewe unaenda kuangalia watu, marafiki zako ndio wameweka picha zao. YouTube wao wametengeneza platform, lakini wao hawaweki video. Wanaoweka video ni sisi, wanaoweka video ni wachungaji, wanaoweka video ni mashehe, wanaoweka video ni watu mbalimbali, wana miziki mbalimbali. Kwa hiyo wanatengeneza platform, nyie mnaanza kuitumia wenyewe, mkiitumia mnaipa thamani. Hayo mapinduzi ya tatu. Kwa hiyo pesa zinaenda kwa watu wachache. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yanaleta uwazi, yani yanaleta uwazi kwa sehemu ambapo hela zinaenda. Yanaleta usawa, yani yanaleta usawa kwamba hata kama wewe umetengeneza platform, basi pesa tutagawana sote tunaotumia. Blockchain inampa mtu nafasi ya kwenda kufanya kazi katika hizo platforms zilizotengenezwa. Ila mapinduzi ya tatu yanakufanya wewe unakuwa ni mtumiaji, unatoa hela au wewe unatumika. Ila blockchain inakusababishia wewe unaweza hata ukawa huko ndani ukafanya biashara zako, ukafanya vitu vikubwa, kwa sababu kila kitu unachokiona kinahamishiwa katika blockchain. Umiliki wote unahamishiwa kwenye blockchain. Huduma za kifedha zinahamishiwa kwenye blockchain, biashara zinahamishiwa kwenye blockchain, mawasiliano kwenye blockchain. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna biashara ya genge huku katika hali ya kawaida, basi unaweza ukawa na genge lako katika blockchain, lakini hautauza ndizi, hautauza samaki, utauza vitu vinavyoendana na blockchain. Sio cha kila mtu, lakini yule mtu yoyote anayetaka anaweza akafanikiwa. Mapinduzi sasa ya nne ya viwanda, kitu unachotakiwa kufahamu ni maana ya blockchain technology, sifa za blockchain technology, na matumizi ya blockchain technology. Kitu kikubwa tu katika blockchain technology ni toleo la pili la internet. Lakini blockchain ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Baada ya mapinduzi ya tatu ya viwanda ambayo ndio nimetoka kukuonyesha, ambayo ndio ya internet, sasa yamekuja mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ni maboresho ya internet ambayo tumeizoea. Hii internet tofauti yake na internet ya blockchain au na internet ya kawaida, tofauti yake ni kitu kidogo. Tofauti yake ni katika namna zinavyotunzwa taarifa, namna zinavyotumwa taarifa, basi ndio tofauti yake. Lakini vitu vingine vyote vinafanana. Aya, katika internet ya kawaida taarifa zinatunzwa wapi? Taarifa zinatunzwa kwenye flash, taarifa zinatunzwa katika kompyuta, taarifa zinatunzwa katika email, taarifa zinatunzwa katika WhatsApp. Mtu anaweza akatunza taarifa sehemu yoyote. Haya tunayaita mafaili. Mafaili unaweza ukayatunza kokote na unaweza ukayatuma kokote. Sasa kama umetunza picha zako kwenye WhatsApp, mwingine akachukua hizo picha akazitunza kwenye kompyuta yake, mwingine akazitunza kwenye flash yake. Utakapoenda kuzituma katika hii hapa, unatuma kopi ya kile ulichonacho. Maana yake na wewe utabakia na kopi. Ukimtumia mtu picha WhatsApp kwenye simu yako pale inabakia. Na huyu naye akipata kopi, hiyo kopi anaweza akamtumia mtu mwingine. Akimtumia mtu mwingine, huyu anakuwa na kopi, wewe unakuwa una kopi. Au hapa anaweza akatuma kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo watu wengi sana wanaweza wakawa na kopi ya kitu kimoja. Sasa kuweza kujua mmiliki halali, kwa mfano hiki kitu kiwe na thamani, kama kila mtu anaweza akawa na kopi, je, ni nani ambaye atakuwa mmiliki halali? Maana yake hamwezi mkajua, kwa sababu huyu ana kopi, huyu ana kopi, kila mtu ana kopi. Ndio maana sasa wataalamu wa teknolojia walikuwa wanataka kuweka mifumo ya kifedha katika mtandao, walishindwa kwa sababu internet ilikuwa kila mtu anatunza mafaili yake, na hayo mafaili ukitaka kutuma hiyo faili unatuma kopi. Kwa hiyo kama tuseme ungekuwa hapa unataka kumtumia mtu pesa kwa WhatsApp, ukituma ile pesa wewe unabakia nayo, itaenda ndio, lakini wewe utabakia nayo. Kwa hiyo ile pesa unaweza ukaenda ukaitumia sehemu nyingine. Sheria za kifedha zinasema huwezi ukatumia hela moja mara mbili, inaitwa double spending. Ndio maana walishindwa kuweka hela tukawa tunazituma, wakaweka mamlaka ya kati ili kuweza kurahisisha kutuma pesa katika umbali mrefu. Wewe uko Tanzania, unataka kunitumia mimi hela Dubai, una uwezi ukazituma kwa WhatsApp, inabidi uende benki. Benki ukishawaambia nataka mumtumie Goodluck shilingi milioni 500, benki tu hawatakurupuka na kunitumia, hapana. Kuna process itaanza. Hizo hela unazomtumia ziko wapi? Au unamwambia ninazo, zilete. Umezitoa wapi? Utawaeleza. Unamtumia za nini? Utawaeleza. Ukishathibitisha kila kitu, basi wao ndio watafanya mpango wa kutuma hizo hela na mimi zitanifikia. Kwa hiyo kuna mamlaka ya kati, kwa sababu mifumo ya internet ambayo inaturahisisha sisi kuwasiliana haiwezi kutuma pesa mara moja, bali utabakia na kopi na utaweza kuwatumia watu wengine. Kwa hiyo hiyo hela utakayoituma kwa WhatsApp hakuna mtu atakayekubali. Lakini pesa ambayo utakayoituma kwa kutumia haya mamlaka ya kati, iwe ni Western Union, iwe ni benki, iwe umemtuma mtu, chukua hii hela mpelekee fulani, iwe ni PayPal, iwe ni Vodacom au Tigo Pesa ile, kuna mamlaka ambayo ipo itahakiki kweli uliweka hela na ukatuma. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna mamlaka ya kati. Haya mamlaka mara nyingi huwa yanachelewesha pesa, mara nyingi huwa yanachaji pesa kubwa, zile fee pamoja na tozo pamoja na vitu vingi tu. Hapa kuna makundi kama manne matano ambapo mpaka hela yako ifike huku yanakuwa yamepitia. Sasa watu wanataka pesa ziende haraka, watu wanataka pesa zitume kwa gharama nafuu, yaani ni kazi rahisi kama email. Sasa hivi, zamani tulikuwa tunatuma barua kwa kutumia gharama sana, lakini sasa hivi email naweza nikaituma tu sekunde moja imefika. Message naweza nikaituma message moja kwa watu 500, kwa watu elfu bilioni, kwa watu milioni 1 kwa kutumia gharama ndogo. Kwa nini pesa iwe shida? Kwa hiyo watu walikuwa wako wanapambana, ndipo wakaja hapa ilikuwa limeshindikana na ni zoezi ambalo lilikuwa limeachwa mpaka ilipofika mwaka 2009 ambapo blockchain ya Bitcoin ilipoanza, ambayo mifumo ya blockchain imetengeneza, ni toleo la pili la internet, ni maboresho ambao walitengeneza miundombinu. Ukituma kitu, iwe ni pesa, iwe ni document, iwe ni hati, unakuwa umetuma kitu original, na huyo mtu ambao umemtumia atakipata. Akikipata wewe kwako kinaondoka. Dunia nzima yote wanajua kwamba wewe ulikuwa na hiki kitu na hiki kitu umekituma kwa huyu mtu sasa hivi. Kwa huyu hapa peke yake ndo anaweza kutuma. Wewe ukitaka kutuma chochote, miundombinu ya blockchain haitokuruhusu, itakukatalia kwa sababu inajua kabisa kwamba hauna anayeweza kutuma ni huyu. Huyu naye akimtumia huyu, dunia nzima kwa kutumia blockchain technology itajua kabisa kwamba kile kitu tena hakipo kwa huyu, sasa hivi kipo kwa huyu. Maana yake kinatumwa kitu original, na rekodi haitunzwi kwenye flash wala haitunzwi ya miamala hii wala haitunzwi kwenye WhatsApp, ila inatunzwa katika mafaili ambayo yako public, yanatunzwa katika mafaili ya public ambayo yanaitwa block, ambayo ndio block, na yanakuwa katika mnyororo, yani yanakuwa yako mengi, mafaili mengi, ndio maana inaitwa blockchain. Sasa kwa hiyo huyu hapa akituma, dunia nzima yote itajua huyu alituma hicho kitu chake, kama ni pesa, kama ni nini, imeenda. Kwa hiyo sasa hivi hicho kitu kiko hapo. Mnaweza mkatrace, mkajua kitu kimetokea wapi, aliyenacho ni nani, kwa bila kutumia mamlaka ya kati. Kwa hiyo hiyo ndiyo toleo la pili la internet ambayo imeleta miundombinu ambayo inaweza ikatuma kitu original na hicho kitu kikafika kwa yule mtu na watu wote duniani wakajua, na yule mtu ambaye alituma hawezi kuwa ametuma kopi. Kwa hiyo maana yake kile kitu kinaenda. Sasa hiyo ndiyo inayoitwa toleo la pili la internet, ndio blockchain inavyofanya kazi. Kwa hiyo hizi zote zinakuwa ziko recorded katika sehemu moja, sio kila mtu anajirekodia. Imetoka hapa, huu muamala uko recorded, huu muamala uko recorded, huu muamala uko recorded, huu muamala uko recorded, huu muamala uko recorded. Na miundombinu ya blockchain inapitia muda wote kuweza kuhakikisha kwamba hakuna uhuni wote unaotokea. Na haya yote yanafanyika bila kuhitajika kwa mamlaka ya kati yoyote, bila kuhitajika kwa serikali yoyote, bila kuhitajika kwa nchi yoyote, bila kuhitajika kwa kampuni yoyote, bila kuhitajika kwa mtu yoyote, isipokuwa miundombinu ya blockchain technology ndio imetengeneza. Hilo ndilo toleo la pili la internet. Sasa blockchain inaitwa blockchain kwa sababu mafaili yake au taarifa au miamala inatunzwa kwenye mafaili yanayoitwa block. Na kwa sababu ili faili sio moja, yako mafaili mengi, ndio maana inaitwa blockchain technology, kwa sababu taarifa za miamala zote zinakuwa zinatunzwa. Kwa hiyo hii block hii hapa ndani yake inakuwa ina miamala yote ambayo imefanyika kwa wakati huo. Hela imetoka kwa huyu ikaenda kwa huyu, imetoka kwa huyu ikaenda kwa huyu, muamala wa pili ni huu, muamala wa tatu ni huu, muamala wa nne. Kama iko miamala 200 iko huku, yote ile miamala iko recorded, imetoka kwa nani ikaenda kwa nani, kiasi gani kimetumwa, saa gani inakuja. Zile taarifa zinakuwa zinatunzwa kwenye block, na zile taarifa zinakuwa zimekuwa encrypted. Encrypted ni coding, ni advanced coding ambazo zinatumika kulinda taarifa zilizoko pale, kusudi watu ambao wako nje Wasiweze kuingilia ule mfumo na kuweza kuhack. Kwa hiyo ile mifumo inakuwa iko encrypted. Kwa hiyo sasa ile blockchain baada ya kugundulika ndio wakaipa tumizi la kwanza. Tumizi la kwanza ni kuweka pesa, kwamba sasa tuchukue pesa tuweke pesa huku zianze kutumwa kwa urahisi, kwa haraka, kwa bei nafuu, bila kupitia kwa mamlaka ya kati ambayo inachelewesha, ina maswali ya ajabu ajabu na ambayo inakula pesa nyingi. Hiyo hela sasa inaitwa cryptocurrency. Kwa hiyo cryptocurrency sio blockchain. Cryptocurrency sio blockchain, ila cryptocurrency ni tumizi la kwanza la blockchain, na hiyo cryptocurrency ya kwanza ni Bitcoin. Lakini blockchain yenyewe ni ndo teknolojia yote, ndio ambayo ndio inaweka haya mabloku, ndio imeweka hizo computer nodes za kuweza kuhakiki. Ni platform likubwa, ni internet, yani ni network, ndio li internet toleo la pili, internet version 2 ambalo limeweka pale, ambapo sasa ndani yake sasa kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea. Sasa hizi blockchain zenyewe zina encryption yake. Encryption yake inaitwa hash. Hii hash ndio inakuwa ndani yake, ukiibonyeza inakupa taarifa zote zilizotokea katika hii block, zinakuwa iko encrypted katika hii. Sasa hii hash ndio inakuwa taarifa ya kwanza kuingia katika block ya pili. Sasa hizi block kwa mfano katika Bitcoin zinakaa dakika, yani ni block ambayo inakuwepo on average kwa dakika 10. Kwa hiyo miamala yote ambayo imefanyika ndani ya dakika 10 on average, basi ile miamala itakuwa inakaa katika ili block. Baada ya hapo litafungwa, litatulia pale, litaletwa block nyingine. Hilo block nyingine lina miamala yote iliyoko humo ndani ya huo muda, tayari imeshahakikiwa. Ikishahakikiwa basi inatunzwa kwenye hili faili. Sasa hili faili ambalo ndio linaitwa block, kitu cha kwanza kuingia hapa ni hii hapa encryption ya block iliyotangulia au hash ya block iliyotangulia. Kwa hiyo hii hash ya block iliyotangulia ukiibonyeza hii inakupa miamala yote iliyofanyika hapa. Hicho ndicho kitu cha kwanza kuingia katika, yani hicho ni kitu ambacho kipo katika hii block, alafu hii block inajitengenezea na yenyewe hash yake, inajitengenezea na yenyewe encryption yake. Kwa hiyo imefungwa. Baada tena ya dakika 10 block nyingine inawekwa na miamala yote iliyoko huko ndani, lakini hii hash ya hii block ambayo ndio ina taarifa zote ziko huku, ambazo zimeunganishwa na taarifa za huku nyingine, ndio inakuwa ya kwanza. Hii hash iliyoko hapa ndio hash ya kwanza iliyoko hapa, inatengeneza hash yake ambayo ina kila kitu, miamala yote iliyoko huko including hii hash. Baadaye inakuja block nyingine tena kila baada ya dakika 10. Kwa hiyo tangia mwaka 2009 tarehe 3 Januari ambapo block ya kwanza ilitengenezwa, on average kila baada ya dakika 10 block nyingine inaletwa ambapo ndani yake inakuwa ina miamala ambayo inakuwa imetumwa. Pale nilikuwa nakwambia ukituma muamala dunia nzima inajua huu muamala umetoka hapa ukaenda kwa hapa, kwa ule muamala unakuwa umetunzwa katika block na umekuwa encrypted. Kwa hiyo block ya kwanza kabisa inaitwa Genesis block au block ya mwanzo ambayo yenyewe haina previous hash, previous hash ni 0. Alafu block ya kwanza ndio hii, kwa hiyo inakuwa ina hash ya block iliyotangulia. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya blockchain, kwamba usije ukaconfuse, ni kwamba mafaili yanayotunza taarifa katika blockchain hayatunzwi katika simu, hayatunzwi katika kompyuta, ila yanatunzwa katika mablock ambayo haya mablock kuna kompyuta zipo, computer nodes zinakuwa zinashindana kufanya hesabu. Kwa hiyo kwa sababu kila kompyuta inakuwa ina lile faili na miamala yote inakuwa imeenda. Sasa kompyuta itakayoshinda ndio itakayochukua lile block na kuliweka, na zile kompyuta zinakuwa zinalipwa. Kwa hiyo zinapokuwa zinaweka ile block, kwa hiyo hii block hii inakuwa imeletwa na kompyuta na kompyuta fulani. Hilo process wanaita mining. Mining ni kuverify ile miamala, na unapokuwa umeverify ile miamala na kuchukua lile faili lenye miamala ambayo imekuwa verified na kuliweka katika chain, hiyo ndio inaitwa mining. Kwa hiyo hapo hiyo kompyuta inalipwa Cryptocurrency na zile transaction fees zilizofanyika zinaenda katika hiyo kompyuta, yani hiyo kompyuta ambayo ndio imeverify huo mwamala. Kwa hiyo hiyo ndio blockchain. Kwa hiyo ni rahisi tu, ni haya ni mafaili yanayotunza taarifa za blockchain za miamala ambayo imefanyika katika hiyo blockchain ambayo imekuwa verified, na block moja inaunganishwa na block nyingine kwa kutumia hash ya block ambayo iliyotangulia. Kwa hiyo maana yake hakuna mtu yote akuweza kuhack hii block, kwa sababu ukihack hii block maana yake umebadilisha. Ukibadilisha hiki kitu, kwa sababu vyote viko encrypted, unakuwa umebadilisha hii hash ya block iliyotangulia. Maana yake sasa hii block tena haiwezi tena kuwa block, kwa sababu ili block iwe block inabidi hii hash ya hapa iwe ya hapa. Kwa hiyo ukibadilisha, maana yake hii block haiwezi kuwa valid. Lakini wewe unachotaka kile ulichokibadilisha kikae. Kwa hiyo inabidi uhaki hii block, ubadilishe. Ukibadilisha hii block umebadilisha hii hash ya block iliyotangulia. Kwa hiyo hizi block zote mbili hazitokuwa. Kwa hiyo inabidi tena uende ukabadilisha hii block. Kwa hiyo utajikuta inabidi uhack block zote kuanzia leo mpaka block ya ile ya kwanza iliyokuwa mined tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2009. Kwa hiyo kuna mablock mengi sana. Sasa unaweza ukaona ndivyo zinavyokuwa hivyo. Baada ya dakika 10 block moja inawekwa, baada ya dakika 10 block nyingine inawekwa. Kwa hiyo inabidi uzi yake zote ndio uweze ukazitoa. Sasa tulianza na dakika 13. Kwa hiyo hapa tunazo dakika 10 tu nyingine za kuweza kumalizia kwa sababu tulichelewa kuanza. Sifa za blockchain hizi hapa unatakiwa kuzijua, ambazo ni rahisi tu. Sifa ya kwanza ya blockchain ni decentralized. Decentralized maana yake ni nini? Decentralized maana yake katika blockchain hakuna ofisi, hakuna makao makuu, hakuna branch, isipokuwa kuna kompyuta ambazo wale watu wameweka device au wameweka software ya ile block. Wakiweka ile software katika kompyuta zao au katika simu zao au katika device zao, basi ile block inakuwa inaishi, ile blockchain network inakuwa inaishi katika hizo kompyuta, ile system. Yani kwa mfano WhatsApp, wewe WhatsApp ukiweka katika simu yako, maana yake ile WhatsApp inakuwepo katika simu yako. Wewe ukiwepo na ile WhatsApp unaweza ukawaona watu wote wenye namba ukawasiliana nao, lakini wewe WhatsApp nani aliyokuwekea kwenye simu yako ni wewe. Kwa hiyo na watu wanajua kabisa kwamba kuna hii network ya Bitcoin au ya blockchain, na mimi nataka kuwa sehemu ya hii network. Kwa hiyo una install ile software au unaweka zile device. Kwa hiyo ukishaweka ile device, ile blockchain inakuwepo ndani ya kompyuta. Sasa blockchain inaishi kwenye mamilioni ya kompyuta kama ambavyo unaiona hii picha ya pili, kuna vidotidoti vingi, maana yake kuna makompyuta mengi ambayo sasa ndiyo yale sasa blockchain inaishi ndani yake. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuiua blockchain, inabidi aende akahaki kompyuta zote duniani ambazo zina hiyo blockchain, na hilo zoezi inabidi lifanyike ndani ya dakika 10. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana Bitcoin blockchain iko salama zaidi ya kitu chochote. Tangia imeanzishwa haijawahi kuhakiwa, haijawahi kusimama. Watu wana haki hadi FBI, watu wana haki CIA, watu wana haki Ikulu, watu wana haki sijui wapi mabenki, lakini Bitcoin haijawahi, kwa sababu Bitcoin haikai katika kompyuta moja. Hiyo ndio decentralized, maana yake makompyuta mengi. Kwa hiyo hamna mamlaka ya kati isipokuwa zile kompyuta ambazo watu wameweka. Mtu yoyote unaweza kusema sasa aliyeziweka, mtu yoyote ameweka, hawajuani wala hawana mawasiliano, ila wewe unachojua kwamba nikiweka nitapokea malipo, nitapokea malipo transaction fees, nitapokea malipo ya mining ya zile cryptocurrency ambazo zinaitwa block reward, ambao nitawafundisha siku nyingine. Sifa ya pili ya blockchain ni distributed ledger. Katika biashara yoyote, iwe ni duka, hela ikiingia wanaandika, hela ikitoka wanaandika. Benki ukiingiza hela zinaandikwa, ukitoa zinaandikwa. Na katika blockchain pia kuna hela zinaingia na kuna hela zinatoka. Sasa lile daftari au kitabu cha mahesabu cha blockchain ambacho kinaonyesha hela imetoka hapa ikaenda hapa, kile kitabu ni kimoja, na hicho kitabu kiko kwenye public, Watu wanaweza wakakiona, ila hiki kitabu kinakuwa distributed, kinasambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Kwa hiyo kila kompyuta ambayo nimekuonyesha inakuwa ina copy ya Mr. Alpha. Acha kuchora kwenye screen, andika tu kwenye daftari lako. Kwa hiyo ukichukua Alpha unavyochora una distract. Kwa hiyo lile daftari lile la mahesabu linakuwa linasambazwa kama ambavyo mnaona katika hii picha hapa, kwamba kila kompyuta node inapata copy ya yale mahesabu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ukituma hela kutoka katika simu yako kwenda katika simu ya mtu mwingine au kwenda katika wallet ya mtu mwingine, basi maana yake ule muamala unakuwa recorded na kila computer node, mamilioni ya computer node yanakuwa yana copy ya ule muamala wako. Kwa hiyo dunia nzima yote inajua kwamba hela imetoka kwa fulani imeenda kwa fulani. Sasa hicho ndicho kitu kinachofanyika kwamba taarifa zote zinazokuwa zinafanyika zinajulikana. Sifa ya tatu ya blockchain ni consensus protocol, kwamba katika blockchain kama hamna watu, benki ukienda benki ndio anahakiki miamala. Je, miamala katika blockchain nani anayoihakiki? Mtu akitaka kutuma hela fake inajulikanaje? Hizi kompyuta ambazo zipo kwa sababu zimepokea kopi ya miamala, muamala unaotaka kutuma unatumwa katika hizi kompyuta. Hizi kompyuta kazi yake ni kuhakiki ule muamala zote kwa pamoja, mamilioni ya kompyuta yote yanaangalia kwenye akaunti yako, hela ipo, umetumia network sahihi, huu muamala hujawahi kuufanya. Kwa hiyo zile kompyuta zote zinaangalia, kwa sababu pale kuna zile transaction hash zina kila kitu, zinakupa historia yako. Kwa hiyo zikipitisha huu muamala, maana yake ule muamala unapitwa na ule muamala unapelekwa katika bloku. Ila huu muamala ukiwa ni wa kiuni, zile kompyuta node zote zinaukataa kama huu, zinaukata na ule muamala unaondolewa, hauingizwi kwenye bloku. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kutuma hela, utasubiria wewe, utaona mbona hii hela haiendi. Yaani utashangaa kimekataliwa kwenda, kwa sababu computer nodes hizi zimeshaona hii ni kamba, kwa hiyo zinauzuia. Uwezi ukafanya kwa sababu hauna hela. Lakini muamala ambao uko sahihi utapitishwa, na ukishapitishwa utakuwa umehakikiwa na mamilioni ya kompyuta. Kwa hiyo ule muamala unakuwa sahihi. Sifa ya nne ya blockchain ni immutability. Immutability maana yake ni kinga. Hii ni sifa ambayo inasababisha blockchain iwe ya muhimu sana, kwa sababu miamala yote ambayo imeshahakikiwa katika blockchain na mamilioni ya kompyuta, taarifa zake zimesambazwa katika mamilioni ya kompyuta, na ule muamala ukaingizwa katika block, Hakuna mtu yoyote duniani anaweza akaufuta, akaubadilisha, akauchakachua, akatoa hiki, akaweka hiki, akafanya uuni wowote. Haiwezekani. Na immutability ndio inafanya blockchain taarifa zake ziwe zinaaminika. Kwa sababu gani zinaaminika? Kwa sababu zimehakikiwa na mamilioni ya kompyuta, zikapitishwa, na hizi taarifa zimesambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Kila kompyuta ina kopi hiyo hiyo ya kilichotokea. Kwa hiyo maana yake hauhitaji auditor, hauhitaji mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kuja kuangalia hii nani. Kwa hiyo kukiwa kuna tatizo lolote, kama kuna mahesabu yaendi sawa, immutability inaleta chanzo cha ukweli ambacho kimehakikiwa na kina mashahidi, mamilioni ya mashahidi ambao wanajua nini kilichotokea. Kwa kama ukisema mimi hii hela haikuingia kwenye wallet yangu, kweli itaonyesha mamilioni ya kompyuta itaonyesha hela iliingia, na ilivyoingia uliitoa ukaipeleka hapa, hiyo hela uliipeleka hapa. Kwa hiyo kila kitu kinajulikana, hakuna kitu cha sirini. Hiyo ndio kitu ambacho kinachosababisha blockchain inapendwa. Sifa ya mwisho ni source code, open source code, kodi iliyotengeneza blockchain, kwa sababu internet ni codes, kodi yake iko wazi. Kodi za internet ya kawaida ambayo tuliozoea ni imefungwa, ni chache sana ambazo ziko wazi.
Kwa blockchain iko kama inatumia kama kodi ya Android, Android operating system au iOS. Maana yake ni nini? Kodi iliyotengenezwa katika blockchain iko available to public. Unaweza ukaenda ukahakiki ile kodi, unaweza ukaview ile kodi, unaweza ukaaudit ile kodi. Kila mtu anaweza akaiona, akaikopi, akajifunza kutokea kwake. Lakini hii kodi unaweza ukaishare, na hii kodi inakuruhusu wewe kwenda kutumia chochote kilichoko ndani ya blockchain, na inakuruhusu kwenda kutengeneza chochote kilichoko katika blockchain. Ndio maana leo tunakupa elimu ya kwenda kutumia vilivyopo katika blockchain, na baadaye ukishapata hela utakuwa na elimu, maarifa ya kwenda kutengeneza chochote katika blockchain. Kwa mtatengeneza makampuni yenu, mtatengeneza website zenu, mtatengeneza application zenu, mtatengeneza token zenu, mtatengeneza NFT zenu, mtatengeneza DeFi zenu. Vyovyote tu mnaweza mkafungua kampuni au mkafungua shule wana Achievers International, mkatengeneza token zenu ambazo hizo token ambazo mmeziweka katika blockchain ndio ada inalipwa kwa kutumia hizo token. Na hizo token zikaanza kupanda thamani kwa sababu zina matumizi. Ni nyie tu wenyewe, kwa sababu kodi ya blockchain iko wazi. Kodi ya blockchain iko kama YouTube, wewe ingia tengeneza video zako. Lakini tofauti yake ni kwamba zile YouTube wewe kuna mmiliki mmoja, ila blockchain wewe ingia tengeneza, mtu yoyote anaweza akakitumia. Wakikitumia sana ndipo kinavyoenda kupata hela. Hizo ndizo sifa za blockchain. Kwa kumalizia, naona zile dakika 10 zetu zimeisha, ni kwamba sifa nyingine za blockchain, miamala ni kati ya mtu na mtu. Nimewaambia hakuhitajiki mara ya kwanza ni internet toleo la pili. Nimewaonyesha katika mchoro wangu, ukituma unatuma kitu original. Blockchain iko secured, nimewaonyesha vizuri mabloku, distributed ledger, makompyuta ambayo yanahakiki, yote hayo nimewaonyesha. Blockchain iko wazi, kodi yake iko wazi, transactions zinatunzwa katika block, katika kitabu kimoja ambacho kimesambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Nimewaonyesha blockchain iko public, mmeona ile distributed ledger, mafaili yote ya blockchain, kuna hash ambazo ukienda kuzibonyeza unaweza ukaona. Blockchain na miamala yake ni haraka haraka kwa sababu hakuna mabenki, hakuna hapo, ni kati yako wewe na wewe, ndani ya sekunde tu hela zimefika. Gharama zake ni nafuu kwa sababu hakuna PayPal, hakuna Western Union, hakuna nani ambaye anahusika, na kila kitu kiko security yake iko enhanced. Sasa kitu cha mwisho cha blockchain cha kuangalia ni kazi za blockchain, matumizi ya blockchain. Tumizi la kwanza la blockchain ilikuwa ni kutengeneza cryptocurrency. Baada ya miundombinu kukamilika, wakasema tutengeneze pesa ambazo ni mpya, ambazo zinaweza zikatumika katika haya mapinduzi ya 4. Hizo pesa zijiendeshe zenyewe, zisisimamiwe na serikali yoyote, zisisimamiwe na mtu yoyote, watu tu wazitumie kwa kutumia miundombinu ya blockchain. Ziwe zinatumwa kwa haraka, ziwe zina usalama mkubwa, hakuna mtu wa kuizuia, hakuna mtu wa kuchakachua, hakuna mtu wa kufuta, hakuna mtu wa kukufungia akaunti yako. Blockchain zimetengeneza smart contract, kodi ambazo zinajiendesha. Blockchain kuna maDeFi, huduma za kifedha zimetengenezwa ndani ya blockchain, insurance, mabenki, central bank na vitu vingine vipo katika blockchain, tutaviona kesho. Blockchain inatumika katika NFT, maana yake ni umiliki, kuwa na hati miliki ya kitu chochote duniani. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajiweka ukatengeneza hati miliki yako na ukaiuza hiyo hati miliki ya kitu chochote duniani. Tutajifunza, na baada ya halving tutakuwa tunafundisha namna ya kutengeneza hizo NFT zako, kuwrite hizo code, kwa sababu tuna mambo makubwa sana kwa ajili ya Achievers. Sasa hivi ni kutafuta pesa, baadaye sasa ukiwa una pesa ndio unafanya yoyote. Blockchain inatumika katika banking, blockchain inatumika katika business, kwenye supply chain management. Ukiagiza kitu nje, blockchain unaweza ikatrack kujua kilichokuja ndio sahihi. Inatumika katika mahospitali. Blockchain inatumika katika real estate, biashara ya majumba, katika media, katika energy, serikalini, katika vitambulisho, katika rekodi mbalimbali, RITA huko, uhamiaji, kupiga kura. Sio leo mmepiga kura msema hivi wamechakachua kura zetu, sijui wamefanyaje, mnajua wenyewe. Blockchain ukimpigia mtu fulani hakuna kufuta. Yaani dakika 15 uchaguzi umeisha, ameshajulikana aliyeshinda. Blockchain inatumika katika sehemu mbalimbali. Sasa siku ya kesho Tutafocus katika cryptocurrency, tutafocus katika smart contract, tutafocus katika DeFi, tutafocus katika NFT na kuangalia jinsi ambavyo pesa inahamia katika blockchain. Matrilioni ya pesa yanayohamia katika blockchain na sisi tunaweza tukayapataje. Kwa hiyo somo la kesho ni siri ya kuwa tajiri katika ulimwengu wa blockchain na cryptocurrency, na namna gani sisi jamii yetu ya Achievers International ambayo inakufundisha wewe leo itakusaidia wewe kuupata huu utajiri. Kesho siku ya Jumatano tunawapa project ya kufanya. Hiyo project itakuwa inaingiza hela nyingi sana. Kusudi hiyo siri inahitaji muda tuweze tukaenda. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio kozi ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, na imani umeweza ukapata picha kubwa ya blockchain technology, lakini kikubwa utakuwa umepata picha ya mapinduzi. Mapinduzi sio mapinduzi ya vita, sio mapinduzi ya watu wenyewe tu wanasikia wanahama. Wao watu wenyewe tu wanatoa hela zao benki, wanaenda wanahamishia kwenye wallet, wananunua cryptocurrency wao wenyewe. Sasa uwezi ukapambana na nani. Kwa hiyo msiogope. Kuna watu leo nilikuwa na chat na kiongozi Ibsu Msalimu wa nani, akawa anashangaa kwa nini watu hawaelewi. Nikamwambia tulia, tulia. Internet yenyewe watu walikuwa wanaikataa. Inawezekana hata baba yake mwenyewe alikataa. Simu watu walikuwa wanakataza watoto wao wasiwe na simu. Leo usipokuwa na simu unaonekana ni muuni. Aya, nikamuuliza aya, kwenye mafundisho ya dini ya Kiislamu sio wanawakataza watu wasiibe, wasifanye nini nini, utaenda jehanamu. Kwa nini watu hawasikilizi? Yaani kama mashehe hawasikilizwi, mapadre hawasikilizwi, wachungaji hawasikilizwi, papa hasikilizwi, ni swala tu la muda, lakini dunia itaenda kwenye blockchain, ila wataenda kwenye blockchain kutumia, ila fursa za kutengeneza pesa zitakuwa zimewapita. Sasa fursa za kutengeneza pesa ni sasa hivi. Watu wametuamini Achievers, ndio maana wapo wanatusikiliza. Watu wameiamini The Champions, ndio maana wanawasikiliza. Watu wanaamini Called to Greatness Kings Family, ndio maana wanawasikiliza, ndio maana waliwafuata. Kwa hiyo tuendelee kushikilia hapo hapo. Maana yake mabadiliko yanahitaji muda. Miaka 42 kampuni ya Apple hawa wa iPhone ndio walitumia kutengeneza dola trilioni 1, miaka 42. Wewe siku tatu siku nne umeenda kuongea na mtu akasema hayo siyataki, ukakata tamaa. Tuendelee kupiga kazi. Ndio maana umeona mimi au sisi Achievers tumefundisha wiki ya kwanza blockchain, tukafundisha wiki ya pili, tukafundisha wiki ya tatu, leo ni season ya 5. Tutaendelea kupiga, mje msije, mlete watu msilete, tutaendelea kupiga mpaka huu mwaka uishe, na mwaka ukiisha tutahamia katika project nyingine, tutahamia katika manunuzi ya cryptocurrency, tutahamia katika kustake, tutahamia katika kutrade, tutahamia katika kufanya vitu vingine vyovyote, kuandika, kufanya chochote, tutahamia, yani tutaenda, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi natumai mmeelewa. Tuonane kesho, mje kwa wingi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hii elimu ni bure. Kama kuna mtu anakutoza hela akasema kwamba bwana hii Zoom inabidi utoe hela, sisi tunatoa bure, kaitumieni. Video ya somo la leo mtaipata YouTube, nendeni kwenye YouTube channel mkasubscribe kule kule. Video ikiingia tu nyie mtakuwa mnaiona tu wenyewe, wala hauna haja ya kunidai mbona hujatuma. Nakuwa nishatuma huko huko, wewe ndio hujasubscribe. Nenda kasubscribe chochote utakachokiona. Hiyo ndo community yetu ya Achievers, ile channel ni ya kwetu, tunaitumia. Bye bye.